Tuingilie masuala ya sikukuu ya Krismasi. Wakazi wa Murang'a na Wakenya kwa ujumla wanahimizwa kuwasaidia wakongwe na watu wengine wasiojiweza katika jamii ili kuwawezesha kusherehekea msimu huu wa Krismasi. Wakizungumza baada ya kutoa zawadi kwa wazee na watu zaidi ya 250 kutoka jamii maskini katika kijiji cha Nyagatugu, eneo bunge la Kangema, wahisani hasa walitoa changamoto kwa vijana kukumbuka watoto mayatima, wagonjwa na wakongwe hasa kutoka familia maskini wakati huu wa kukaribisha Krismasi. Watu walionufaika na uhisani huo walitoa shukrani za dhati wakisema kwamba wamepewa fursa ya kufurahia sherehe na likizo ya Krismasi na mwaka mpya.
To the youth and the community at large is that let us form a habit of getting back to where we came from. Let us remember the old, the elderly, so that at least we're able to walk with them the journey of life.
So I'm appealing to every person. Let's not just look at the government, let's not look at corporates, let's look at us and ask ourselves, what can I do as an individual? Because that is where it starts.
Not only should we go there and party, let us come also on the ground where you have come from. Let us come and visit people. Let us visit a children's home. I think that is the best way we can share this holiday.
Tumeona maajabu kwa sababu hiyo kijana Mbuthia ametenda mema. Mimi tangu niingie hapa sijaona mwingine amefanya mambo kama hayo.
Tunashukuru Mungu na tunasema Mungu ambariki na amuongezee kila mahali aendapo. Mungu awe akimbariki na akimwongoza wakati wote.
Pia vijana wengine wafuate hiyo maagizo ya hao vijana. Tumeshukuru sana watu wa Nyagatogo juu ya kutembelewa na hao wanayuthi wetu, tumeshukuru sana.